I am a C5, C7 spinal cord injury survivor from 10 years ago. Because of
Kutokana na changamoto ya ulemavu niliyokuwa nao, sina uwezo wa kufanya shughuli zangu nyingine.
I am not able to do the basic activities for myself.
Akiwa na miaka 30, wazazi hawa wamekuwa wakimfulia nguo zake, kumbeba, kumlisha mtoto wao na mambo mengine mengi. Ndiyo, kwa zaidi ya miongo mitatu sasa, kazi yao pekee imekuwa ni kumhudumia mtoto wao na hawajawahi kukata tamaa.
I also lost the ability to do so many other things like bowel and bladder control.
Pia alipoteza uwezo wa kufanya mambo mengi sana, kama vile kuweza kujikontrol kutoa haja ndogo, nikimaanisha mkojo na haja kubwa. Lakini ni kipi hasa kilimtokea huyu kijana wa miaka 30? Licha ya hali ngumu anayokabiliana nayo, bado ana ndoto kubwa sana. Unaweza ukajiuliza, atakuwa amekata tamaa kweli ya maisha? Na ni kipi hasa kilichowachochea wazazi wake kuendelea kumsaidia miaka yote hiyo? Leo tuko nchini Kenya kwa ajili yake. Tumesafiri umbali mrefu kuweza kukutana na familia hii na kujifunza zaidi kuhusu kijana wao.
My name is Brian Muchiri. I am 30 years old and I was born and raised in Nakuru, Kenya, a very small village here in Nakuru called Mang'u.
Jina langu ni Brian Muchiri. Nina umri wa miaka 30. Nimezaliwa na kulelewa Nakuru nchini Kenya, katika kijiji kidogo sana kinachoitwa Manu.
And I am a C5, C7 spinal cord injury survivor from 10 years ago, where I sustained this injury after a road accident.
Kiukweli kwa sasa ni mgonjwa, na tatizo kubwa nilokuwa nalo ni uti wa mgongo, na tatizo hili nimekuwa nalo tangu miaka 10 iliyopita, na hiyo ni baada ya kupata ajali mbaya barabarani.
I am a disability advocate, and I also work as a writer and a content creator on YouTube and where I create content about disability awareness and inclusion.
Mimi ni mtetezi wa haki za watu wenye ulemavu, pia ni mwandishi na mtayarishaji wa maudhui mbalimbali YouTube pamoja na TikTok, na huko nimekuwa nikitoa elimu zaidi kuhusu ulemavu na nimekuwa nikijumuisha pia watu wenye uhitaji mbalimbali.
As you have seen, because of the effects, because of the severity of my disability, I am not able to do the basic activities by myself.
Kama ulivyoona, kutokana na athari za changamoto za ulemavu wangu, siwezi kufanya shughuli zangu za msingi peke yangu.
I need and require the assistance from my parents, who are my primary caregivers.
Ninahitaji msaada kutoka kwa wazazi wangu ambao ndio walezi wangu wa miaka yote. Na kiukweli wazazi wangu wamekuwa wakinifanyia kila kitu, kama vile wananisaidia kuniogesha asubuhi, kuvaa nguo, hata ninapohitaji kujigeuza kitandani majira ya usiku.
They help me to shower in the morning, to dress, to even turn in bed at night, because these are the things that I'm not able to do by myself, and I require their assistance.
Na nimekuwa nikifanyiwa hayo yote kwa sababu sina uwezo wa kufanya peke yangu.
I am very lucky. I consider myself to be very lucky to have parents who are able and willing to help me to do such basic things, and they have been doing this for 10 years, and so far they have not shown any signs of being tired or any signs of being tired.
Ninajiona kuwa na bahati sana kwa sababu Mungu amenipa wazazi ambao wamekuwa na moyo wa kunisaidia kila kitu, na wao wamekuwa msingi mkubwa sana kwenye maisha yangu. Yaani wamekuwa na mimi zaidi ya miaka 10, na huwezi amini mpaka sasa hawajaonyesha dalili zozote za kunichoka. Kwa mara nyingine tena, kutokana na hayo yote wanayonifanyia, kiukweli nimejiona ni mtu mwenye bahati sana.
And again, I consider myself to be very lucky.
Tangu wakati huo hakuna hata siku moja aliyoweza kufanya chochote peke yake. Wazazi wake wamekuwa wakimfulia nguo zake kila siku, kumvalisha, kumlisha na kumsaidia hata kwa kitu kidogo tu anachohitaji.
I became dependent on my parents after a road accident that happened 10 years ago.
Nilianza kumtegemea mama na baba yangu baada ya ajali mbaya niliyoipata barabarani ambayo ilitokea miaka 10 iliyopita.
I was with my friends and we were coming from the village somewhere.
Na siku hiyo nilikuwa na marafiki zangu, tulikuwa tukitoka mjini Nakuru, na hapo ndipo tulipopata ajali mbaya sana kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Eldoreti.
We got involved in a very road accident on the Nakuru Eldoret Highway.
Tulikuwa watu 5 kwenye gari, na bahati mbaya watatu walifariki dunia.
We were 5 of us and 3 lost unfortunately.
Mimi nilinusurika, na ndio maana nikapata majeraha haya makubwa ambayo yananiendesha mpaka hii leo.
3 people lost their lives, but I was fortunate enough to survive the accident, but with serious injuries.
Haikuwa rahisi hata kidogo, si kwangu wala kwa wazazi wangu, kwa sababu sikupoteza tu uwezo wa kutembea, bali pia uwezo wa kufanya mambo mengi peke yangu, kama vile kwenda chooni peke yangu na mambo mengine mengi.
It has not been easy, it has not been easy for me or for my parents, because not only did I lose the ability to walk, but I also lost the ability to do so many other things like bowel and bladder control.
Ninahitaji msaada wa pampers za watu wazima na katheta ambayo inanisaidia kwenye kutoa mkojo. Vitu hivyo ninavihitaji mara kwa mara, na imekuwa ni changamoto kubwa sana kwangu.
I go to the toilet by myself.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba siwezi hata kujigeuza kitandani, na kiukweli baada ya kutolewa hospitali tu na kuletwa nyumbani, mambo yalianza kuwa magumu sana.
I and I went to wear adult diapers catheters for It has been very challenging.
Nilikuwa nikishuhudia wazazi wangu wakihangaika huku na kule kwa ajili ya kunihudumia.
I remember I can't even turn in bed.
Hata wao kupata muda wa kufanya kazi walikuwa wanakosa, na hiko pia kilipelekea uchumi wa familia yetu kuanza kuyumba, huku mimi nikihitajika matibabu na vitu vingine vidogo vidogo kama hizo nepi, katheta na baskeli ya magurudumu kama hiyo.
And in the first months after the accident, I couldn't even feed myself. So I needed someone to be close right next to me to help me to drink, and that was very tough because it is something that is also, I carry a lot of guilt about that because I uprooted my family and now made them to be caregivers, and I brought stress into their And though I have accepted myself over time, feel some kind of guilt that I brought this on them, but I am so fortunate they have not,
Kiukweli nilihisi kama ni nuksi imetuandama kwenye familia yetu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mimi namwamini Mungu, hivyo nilikuwa kila siku nikisali ili aweze kutupunguzia machungu ambayo tulikuwa tunapitia. Na Mungu ni mkubwa, kila siku zinavyozidi kwenda hali yangu inazidi kuwa nzuri. Katika miezi ya kwanza baada ya ajali sikuweza hata kula, hivyo nilihitaji mtu awe kando yangu muda wote kwa ajili ya kunisaidia kula na kunywa, na jambo hilo lilikuwa ni gumu sana kwa wazazi wangu. Kiukweli, kutokana na ajali niliyoipata, moyo unaniuma sana, kwa sababu naona kabisa kwamba nimebadilisha maisha ya familia yangu na kuwafanya kuwa walezi wangu wa kudumu.
they forgave me over time for what I did, and they were able to move on.
Ninajisikia vibaya sana kwa kuwaingiza wazazi wangu kwenye hali hii ngumu ya maisha, lakini kwa upande wangu ninajiona kuwa na bahati kwa sababu wamenisamehe kwa yote yaliyotokea na wameendelea kuwa na mimi siku zote za maisha yangu, na huku tukiwa kama familia tukisonga mbele na maisha.
And I hope that in future, as the time goes on, we are going to cross those bridges and achieve things, all of us. I am a full-time wheelchair user.
Ninatumaini kuwa kadri muda unavyozidi kwenda nitakuwa sawa tu na ipo siku nitasimama.
I am very fortunate to have a motorized wheelchair. That is what I use.
Jina langu naitwa Steven Waihenya Muchiri, nina miaka
Jina langu ni Steven, nina umri wa miaka 55. Brian ni mwanangu. Alikuwa kijana mwenye akili na malengo makubwa sana. Alimaliza elimu yake ya msingi na sekondari kwa mafanikio makubwa na alikuwa aingie chuo kikuu mwaka 2014. Nilikuwa na matumaini makubwa kwa Brian. Alikuwa amejiwekea malengo makubwa ya kufanikisha maisha yake na kusaidia familia yake kiujumla. Lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa. Amekutwa na majanga, lakini tunaamini kwamba atapona. Hata hivyo, maisha hayana huruma hata kidogo, na muda wowote maisha yanaweza kubadilika kwa namna moja au nyingine. Kila mtu ana ndoto katika maisha yake, lakini hatujui ya mbeleni. Ni kama vile Brian. Brian alikuwa na ndoto kubwa za kufanikisha maisha yake, lakini ndoto zake zote zilikuja kuzimika.
sasa kurudi nashindwa hata nitaambia mama namna gani, kwa sababu hiyo mambo niliambiwa
Naikumbuka vizuri sana siku hiyo. Binamu yake Brian alinipigia simu akiniambia kuhusu ajali yake.
ni ya kushtua sana.
Sikuweza kuamini. Nilikwenda haraka chumbani kwake kuangalia kama yupo au la, lakini kiukweli sikumkuta.
Sasa tukakaa chini na mama nikamweleza hapa kuna shida, nikamweleza pole pole,
Moyo wangu ulinyong'onyea sana, na kutokana na kwamba sikuwa na uhakika juu ya ajali hiyo, nilikosa hata nguvu ya kumwambia mama yake.
akainuka akaanza nduru. Sasa nikashindwa sasa tutamcontain namna gani.
Kiukweli, baada ya kushuhudia hayo, moyo wangu ulikataa.
Na after kutulia sasa ndio tukaenda, tulikuwa tumeambiwa Brian amepelekwa lakini
Nilijiuliza, hii inawezekanaje? Na mwanzoni nilikuwa nikihisi kama mzaha fulani hivi, na ndio maana sikutaka kutoa taarifa kabla ya kuthibitisha mwenyewe kwa macho yangu.
kwetu mahali
Hivyo nikaenda hospitali na nikamuona Brian kabisa akiwa amelala kitandani. Nikaanza kutoa taarifa kwa ndugu, jamaa na marafiki ili waweze kujua hali ya Brian kwa muda huo.
hata mama kwanza alikataa kutoka kwa gari.
Hiyo siku ya Saturday. Hiyo siku
Ilikuwa ni Jumamosi asubuhi, siku ambayo tulipokea simu. Hatukutaka kuamini mpaka tulipomwona hospitalini akiwa amepoteza fahamu. Madaktari walituambia kwamba hali yake ilikuwa mbaya sana na ndio maana ilibidi apelekwe Nairobi kwa matibabu zaidi. Nakumbuka nilipofika hospitalini Nairobi, nilikataa kutoka ndani ya gari. Nilihofia kukabiliana na ukweli ambao huenda ningeukuta. Kiukweli nilimwona Brian akiwa katika hali mbaya sana na alikuwa amepoteza fahamu. Ilikuwa moja ya nyakati ngumu sana maishani mwangu. Kutokana na hali yake, ilikuwa ni lazima apelekwe kwenye hospitali kubwa zaidi kwa ajili ya matibabu. Alikaa hospitalini Nairobi kwa miezi 4 tu, huku madaktari wakijaribu kuokoa maisha yake. Gharama za matibabu zilikuwa kubwa sana na wazazi wake walilazimika kuacha shughuli nyingi za kujipatia kipato ili kumhudumia. Ilikuwa safari ngumu sana.
Bills zilikuwa mingi sana kutoka kwa hospitali, kutoa hapa na kule, kupeleka Nairobi, na safari ikawa ndefu sana na ikawa ngumu sana.
Kila siku ilikuwa mapambano. Tulilazimika kuuza mifugo yetu na biashara ya mbao ambayo ilikuwa ikimudu gharama za matibabu. Tulihisi uzito mkubwa wa kifedha, lakini kiukweli hatukuweza kumtelekeza Brian. Ilibidi tuendelee kupambana naye kwa hali na mali.
Alikaa hospitali kama miezi 3.
Asubuhi na mapema wanaamka kwa ajili ya kumwandalia chai, kumlisha, kumwogesha na kuhakikisha mahitaji yake yote yanatimizwa kama ipasavyo. Ilichukua miezi 10 baada ya ajali hiyo Brian kuweza kula mwenyewe. Ilikuwa matokeo ya jitihada kubwa za wazazi wake.
Safari ikawa ndefu sana na ikawa ngumu sana.
Kiukweli safari ya kumuuguza Brian ilikuwa ni ngumu mno.
Alikaa hospitali kama miezi 3
Yaani ilifika kipindi mpaka nilikuwa nikihisi kuchanganyikiwa. Na mbaya zaidi ni kwamba tangu Brian aumwe, uchumi wa familia yetu umekuwa ukitetereka mno, tofauti na hapo mwanzoni.
Unajua mambo ya Mungu huwezi.
Tulilazimika kuwa na nguvu kwa ajili ya Brian. Kila hatua ndogo tuliyoipiga juu yake ilikuwa ni ushindi kwetu. Wakati alipoweza kujilisha mwenyewe, kiukweli mioyo yetu ilianza kusuhuzika na tulihisi kama ni muujiza mkubwa ambao umetokea katika familia yetu. Tuliona kwamba juhudi zetu zilikuwa zinazaa matunda mazuri.
I don't have any feeling anywhere below my
Sina hisia yoyote sehemu yote ya chini ya kwapa zangu. Kwa hiyo sehemu yote ya chini haina kazi.
armpits. I don't have any
Sina hisia wala uwezo wa kusogea. Vidole vyangu pia havina uwezo wa kufanya chochote, vimekwama kama unavyoviona. Kwa hiyo kuna vitu vichache sana ambavyo ninaweza kuvifanya, lakini vingine siwezi kuvifanya, kama vile kushika vitu kwa nguvu na mambo mengine.
Kwa hivyo shughuli zangu au utendaji wangu wa kazi umepungua kwa kiasi kikubwa sana, lakini nimeweza kuzoea hali hii na kutumia kile nilichokuwa nacho.
But I am able to make do with what I have. I'm able to make a career and I've been able to do some work online, and that is what has been sustaining me so far.
Nimeweza kujijengea taaluma yangu na kuweza kufanya kazi fulani hivi mtandaoni, na hiyo ndiyo imenisaidia kujikimu hadi sasa. Lakini bado haijatosha kwa sababu nina mahitaji mengi sana ambayo ni muhimu kwangu, kuanzia dawa, pempasi za watu wazima, chombo changu cha usafiri kama unavyokiona kinahitaji service kwa sababu kwa sasa nahitaji kununua vipuri kwa ajili ya kiti changu hiki cha magurudumu.
But all of it has not been enough because I have many, many needs, from medication to adult diapers, diapers, and even servicing my Being a young man myself, I
Na nikiwa kama kijana mdogo pia nina mahitaji mengine ambayo ninapaswa kuyashughulikia.
I can't be going to
Siwezi kuwa naenda kila mara kuwaomba wazazi wangu kwa kila kitu.
And
Pia moja ya mambo mengine ninayohitaji ni kuweza kupatiwa tiba ya viungo, yaani physiotherapy.
some of the other things I need is physiotherapy.
Hivi karibuni nimeanza tena tiba ya viungo.
I recently went back to physiotherapy.
Nimekuwa nikihudhuria hospitali katika PGH huko Nakuru, ambayo mpaka kufika huko ni takriban kilomita 16 kutokea hapa nilipo.
I attend a session at PGH Nakuru, which is about 16 kilometers from where I am.
Kwa hiyo ninahitaji nauli na pia pesa za kulipia kliniki hiyo.
So I need transport and
Yaani kiukweli tangu nilipoanza kuhudhuria hospitali kwa ajili ya matibabu ya viungo, nimeona mabadiliko makubwa sana na hata nguvu zangu zimeanza kuongezeka.
I feel like since I went back to physio for sessions, I've seen changes.
Kwa sasa ninajiweza kidogo, sio tu kuinua uzito fulani na hata kujaribu kujigeuza nikiwa kitandani.
I am able working. Now I'm able to lift some weights and even to attempt to turn in bed.
Lakini pia nimeanza kujaribu kuendesha baiskeli. Mara kwa mara mimi hutoka nje na kuchukua baiskeli na kujaribu kuendesha.
But I've also tried riding cycling.
Mara ya mwisho nilipotoka niliweza kuendesha kilomita 4 na hilo lilikuwa ni jambo kubwa sana kwangu.
From time to time I will go out and take the cycle and try to cycle the last time I went out, did 4 kilometers, and that was such a big deal
Kwa hiyo ninapenda kuwahamasisha watu wenye ulemavu wengine wawe na shughuli za kufanya na sio kukaa tu, yaani wasibaki kitandani muda wote, wanatakiwa kutoka nje na kufanya mazoezi.
I'm very big on encouraging other disabled people to be active and go out and train well and run many things I know it is a very depressive feeling to have all these things
Najua kuwa hali hii ni ya kufadhaisha sana, kwa sababu nilikuwa na uwezo wangu vizuri tu, lakini leo nimeweza kupoteza uwezo wangu wa kufanya mambo mengi ambayo nilikuwa nikiweza kuyafanya mwenyewe. Lakini kama unaweza kujikaza na kutoka nje ukafanya shughuli ndogo ndogo za hapa na pale, afya yako inaweza kuimarika. Mimi mwenyewe nilipitia msongo wa mawazo sana katika kipindi cha miaka 2 ya kwanza baada ya ajali.
I find it hard to myself. First year after
Nilikuwa na huzuni sana na ilinichukua muda mrefu si tu kukubali kwamba ninatumia kiti cha magurudumu, bali pia ni hii hali ambayo nilikuwepo nayo, nikaona kwamba imeenda kuharibu mfumo mzima wa maisha yangu.
because even myself, I was very depressed in the first year the first 2 years, I was severely
Imekuwa safari ndefu ya kujifunza upya jinsi ya kuishi kama mtu mwenye ulemavu na kukubali kwamba labda hii ndio hali yangu mpya.
depressed, and it took me a long time to accept the fact that I am on a wheelchair, but also the fact that this is good for me.
Na ni kweli ndivyo nilivyo, kwa sababu hakuna kidonge cha miujiza au dawa maalum nitakazomeza ili niweze kuanza kutembea ghafla.
It has been a long journey of trying to learn how to live life as a disabled person and to accept that maybe this might be my new reality, and it is true because there's no magic pill or magic tablet going to get to walk
Hiki ndicho nilichonacho kwa sasa, na jambo bora zaidi ni kwamba nimekubali jinsi nilivyo na ninakaa kwa matumaini nikiamini kwamba siku moja nitaweza kusimama kwa miguu yangu mwenyewe na nguvu zangu zitarudi kama nilivyokuwa mwanzo. Pia kwa sasa wingi wa marafiki umepungua, kwa sababu mara nyingi kipindi nipo mzima nilikuwa nikitoka na kwenda kutembea kwa rafiki zangu na kuweza kukutana nao na kubadilishana mawazo, lakini kwa sasa nimekuwa niko nyumbani muda wote.
This is what I have right now, and the best thing to do is just accept it and maybe I will wait for some good come, and maybe we might regain the ability to walk again.
Lakini namshukuru Mungu niko hai na pia amenipa wazazi ambao wananipenda na kunihudumia kwa kila kitu. Naomba sana Mungu awalinde wazazi wangu. Kama wazazi wamekuwa na mipango mingi, lakini maisha pia yana mipango yake. Wamejifunza kuwa na subira na kufanya kila liwezekanalo kutatua changamoto.
Imekuwa safari ngumu,
Tumekumbana na changamoto nyingi sana, lakini pia tumejifunza mengi kama vile subira, uvumilivu na upendo.
imekuwa safari ndefu, lakini tumejaribu hali tunaweza.
Hivyo ndivyo vimetuweka imara katika familia yetu.
Lazima sasa turudi nyumbani tukiwa
Tutaendelea kusimama na Brian bila kujali hali yoyote. Tumepiga hatua ndefu sana. Safari ya Brian imekuwa ngumu mno, lakini sisi tumeimarika bila kutetereshwa na hali yake.
Wacha tuvumilie tu, tufanye vyenye tunastahili kufanya.
Tumekuwa tukiichukulia kila siku machoni kwetu kuwa ni ya baraka, na tunakaa tukisubiri siku njema.
Ikiwa miguu itarudi, hapa.
Ni swala la muda tu. Brian anahitaji vitu kadhaa ili kuweza kuboresha maisha yake, kama vile sessions za viungo, yani physiotherapy, na anatakiwa kwenda huko Nakuru, mji ambao uko mbali sana kutoka na makazi yake. Kutoka sehemu anayoishi mpaka huko ni umbali mrefu mno. Na pia anahitaji nepi za watu wazima ambazo hizo anatakiwa kuwa nazo kila siku. Ingawa mahitaji haya yamechangia kumfanya awe na ufanisi zaidi, pia yanahitaji gharama kubwa kifedha ili kumsaidia Brian kuwa na maisha bora zaidi hapo mbeleni. Tukiwa kama Afrimax, tuliweza kutengeneza kampeni kwa ajili yake na tunaamini Mungu atafanya njia katika hili. Kiukweli hali ya mtoto wao Sio nzuri hata kidogo, kwa sababu ufanisi wa utendaji kazi aliokuwa nao sasa ni tofauti na miaka 10 iliyopita, lakini roho yake bado iko imara. Ana ndoto ya kuleta mabadiliko katika maisha yake na familia yake pia, bila kujali ugumu wa safari aliyokuwa nayo kwa sasa. Familia hii inathibitisha tena kuwa haijalishi tunapitia nini katika maisha, familia nzuri itaendelea kuungana mkono bila kujali umri wetu au hali yoyote ambayo inapita. Mpenzi mtazamaji, Brian anahitaji sana maombi yako. Maombi yako ni muhimu sana juu ya maisha yake. Tuwekee komenti yako. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.